Karibu baby, hapa ndo nyumbani kwangu. Jisikie kama uko nyumbani kabisa. Sawa mpenzi wangu.
Sawa, asante. Nimepaona pazuri.
Kweli?
Nimefurahi kupajua.
Wow. Nakupenda sana.
Mimi ndo nakupenda zaidi.
Na najisikia furaha sana kuwa na wewe. Kwa kweli uzuri wako katika hii dunia hakuna kama wewe. Na kwa kweli najivunia wewe mpenzi wangu.
Kweli.
Kabisa.
Nimefurahi kusikia hivyo.
Mtoto na macho mazuri.
Unanichora tu.
Amna. Mtoto unajua kupendeza.
Kweli.
Mtoto umefula.
Kweli.
Kabisa. Kwa kweli mimi wewe utakuja kuniua wewe.
Kila muda nakuona.
Wow. Basi twende tukapumzike.
Okay.
Wow. Wow.
Kweli.
Kabisa. Na leo nitaenjoy kabisa.
Kweli.
Kweli ninavyoenjoy jamani, mtoto mrembo kama wewe. Jamani wewe mzuri wewe. Jamani, kwa kweli nitanenepa. Kwa hivi nitanenepa kabisa mpenzi wangu.
Yaani utanenepa wewe zaidi.
Kweli? Jamani. Mungu anipe nini mimi?
Niambie. Basi.
Mimi naona tusipoteze muda. Tufanye kile ambacho leo kimetuleta.
Kitu gani hicho?
Amna. Kitu kidogo tu lakini ni kitamu ambacho kinaweza kikatupeleka katika mapenzi yetu.
Sawa, niambie kitu gani?
Nataka tufanye mapenzi.
Sio kwa sasa hivi.
Amna, sasa hivi tu ni leo tu siku moja.
Nikwambie kitu. Ndio tumepanga malengo yetu mengi sana. Kwa hiyo tutakapofanya mapenzi mimi na wewe, lazima tutaharibu malengo yetu.
Amna, wala penzi letu sisi haliharibu malengo yetu. Malengo yetu yatabaki pale pale.
Amna.
Ni siku moja tu.
Hapana, lazima malengo tu yataharibika maana tushapanga vitu vingi.
Amna bwana, mimi nataka Mimi nataka kufanya mapenzi na wewe.
Sitaki.
Mbona kwa mgumu hapa? Mtu umefika vizuri ndani kwangu alafu unakataa, lakini usiwe hivyo bwana.
Malengo yetu yataharibika.
Amna, mimi nataka bwana. Mbona unakuwa hivyo lakini?
Nikija
Bwana
Nielewe.
wangu lakini kweli kuliko nini wakati mtoto mzuri kama wewe jamani, mbona unakuwa hivyo?
Sitaki. Mtoto mzuri kitu gani? Tutaharibiana malengo. Siku moja ni mbaya.
Malengo gani ambayo yanaharibika?
Nipo katika siku hatari, sitaki kitu kama hicho.
Hatari siku gani bwana wewe jamani? Nimekuja kuchoka kuona unafanya hivi jamani. Kwa unakuwa unakuwa hivyo.
Aya, nikwambie kitu.
Basi mpenzi wangu.
Unataka kufanya mapenzi na mimi?
Ndio.
Kweli kabisa.
Kabisa.
Kabisa kabisa.
Kabisa mpenzi wangu.
Umejipanga kufanya mapenzi na mimi? Aya, mpenzi wangu, sogea tufanye.
Kabisa. Kabisa. Kweli.
Kweli mpenzi wangu.
Kweli unaniahidi?
Tupo tayari kufanya na mimi? Aya, sogea hapa tufanye mapenzi.
Kabisa.
Ndio kabisa. Tumejipanga kufanya mapenzi na mimi? Kabisa.
Ndio.
Kabisa upo tayari?
Kabisa mpenzi wangu.
Kweli kabisa.
Kabisa.
Basi sawa mpenzi wangu, sasa hivi tunafanya mapenzi yetu.
No, no. No, no, no. No, no, no.
Baby, njoo tufanye basi.
Ningependa tufahamiane. Mimi kwa majina naitwa Sadam, sijui mwenzangu anaitwa nani?
Mimi naitwa Mariam.
Ndio. Ni mara pili sasa hivi nakuona hapa unapita. Lakini nilikuwa na langu moyoni nataka nikueleze. Kwa nisingetaka kuongea sana.
Lipi?
Kwa mimi nakupenda.
Kazi kweli kweli mama unakupenda uone hata haya, sio mdogo.
Haya gani sasa niwe nayo? Kwa mimi siruhusiwi kupenda?
Kapenda watoto wenzio.
Hata kama mapenzi hayana umri.
Eti mapenzi hayana umri. Hivi sasa mimi wewe nikisha kukubalia kwa mfano yani naongozana na wewe wapi? Tunaenda wapi?
Sikiliza nikwambie mamu, gari bovu haliwezi kuvutwa na gari bovu mwenzie. Gari bovu lazima litafute gari zima mamu. Nakupenda.
Hivi Uone hata aibu nikiongozana mimi na wewe njiani, watu ule dada yule mtoto anampeleka shule au uone aibu yani, uone aibu mdogo wangu. Sikiza nikwambie, yani kwa ushauri na kuomba. Sawa eh? Katafute watoto wenzako ambao mmebalee pamoja. Manake mimi ninavyoona nimebalee, nimekuacha wewe bado hata chunusi moja hajakutoka. Sawa eh? Kwa hiyo nakuomba katafute watoto wenzio ambao umeanza kubalee nao pamoja, hao ndio wanaokufaa, sio mimi. Mimi sio level zako. Tumeelewana? Umenielewa vizuri?
Hisia zangu kwako.
Hebu niache. Ha! Huna haya, mtoto mdogo unavaa chupi la mtu mzima. Lo! Umemaliza naondoke.
Mimi na imani bado hatujamaliza kwa sababu hatujaelewana Mariam.
Sikia nikwambie, wewe naona huna jipya. Zaidi hapo yaani umepanga kunichelewesha na nina haraka zangu, sawa eh? Naomba niache niende. Pisha njia. Sogea nipite. Hebu kwenda huko.
Mam. Mamu, mamu, mamu. Mamu.
Mwenzetu vipi? Mbona mbio mbio?
Nimechoka sana.
Umetoka wenzako umetoka wapi?
Kwanza nashukuru kuwa na wewe mpaka sasa hivi.
Kwanza achana na hayo ya kushukuru. Mimi nataka nijue huko ulipotoka huko umetoka wapi?
Hamna. Kuna mambo fulani hivi nilikuwa sielewi elewi kidogo, ndio maana nilikuwa nakimbia kweli tena.
Uelewele au umefumaniwa?
Hamna, sijafumaniwa mimi bwana, ninavyokupenda wewe afu nifumaniwe bwana.
Hata usinipetipeti hapa, kwanza niambie umetoka wapi.
Hamna, kweli tena eh? Hamna, sijafumaniwa mpenzi wangu.
Niambie kwanza umetoka wapi. Niambie umetoka wapi? Sio unanipetipeti hapa.
Kuna jamaa fulani hivi nilikuwa namkimbiza.
Jamaa fulani huyo ndio mkimbia jamaa anakuwa.
Nilikuwa namkimbiza tu lakini hakuna jamaa. Nimekumisi.
Mbona unaangalia angalia huko?
Huku hamna kitu.
Mimi tu.
Twende twende.
Wewe. Wewe. Wewe hata sielewi yani. Kwani mwenzetu na nini? Mbona mpenzi wangu anakukimbia?
Hayakuhusu, fuata yako.
Wewe tena ishia hapo hapo. Tena nakuomba usiniambie yanihusu wakati wewe ni mpenzi wangu na nakukimbia wewe. Napaswa kujua kilichokuwepo baina yako na yeye. Sawa?
Binti, chunga kauli yako. Mdomo wako utakuponza.
Usiniambie.
No. Vipi? Vipi?
Sio mtu mzuri wewe. Sio mtu mzuri.